Kwa sababu uchawi unaanzia kwenye ulimwengu wa roho pia. Tuko pamoja? Sasa nguvu za mtumishi wa Mungu zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Tuko pamoja? Sasa uchawi haufui dafu pale. Wanaweza kufanya vituko vyao wasiweze. Sasa wakiona kwamba haiwezekani kumuua huyu mtu kwa njia ya ulimwengu wa roho, wanavaa sura za binadamu. Ndio maana ya maneno yangu sasa nikasema mjumbe wa mauti, unaweza kuongeza pale ndani ya kanisa. Andika mjumbe wa mauti ndani ya nyumba ya Mungu au ndani ya kanisa la Mungu. Palitokea mtu ametuma kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Kama Mungu anaweza kutuma watu, maana yake Lucifer anaweza kutuma watu wake pia. Lazima ujue magonjwa yaliyoko duniani leo, matatizo yaliyoko duniani leo, daktari hawezi kuyatatua, hawezi. Serikali haiwezi kutatua mambo ya kiroho, haiwezi. Watumishi wa Mungu wamesimama kama mabalozi wa ufalme wa Mungu kwenye ulimwengu wa roho, ili kukinga nguvu za giza zisiwe na mamlaka juu ya hawa watu waliokombolewa na Bwana. Nikiwa nimesimama hapa, siko peke yangu, kuna watumishi wengi wa Mungu wako duniani wameitwa, na kila mmoja na neema yake. Neema hazifanani. Kuna wengine wana neema kubwa, wengine wana neema ya kawaida. Sasa ninapokuja kukomboa au kutenda kazi za kiungu ndani ya wanadamu, mashetani ambao wametumwa kukaa ndani ya miili ya watu na kuwafanya kuwa wagonjwa na kuwafanya kuwa maskini hawawezi kukubaliana na mimi. Lazima watanipinga kwa gharama zao zote. Ikiwa uko ndani ya kanisa kama mjumbe, ndani ya ulimwengu, umetumwa na Mungu, alafu katikati ya wale sasa uliotumwa kwao hawana uwezo wa kuelewa huyu aliyetumwa kwao ni mtu wa namna gani, kitakachotokea ni kwamba mtasababisha mlango wa adui uwe mkubwa juu ya huyo. Ukiingia ndani ya Biblia utamwona mtu mmoja anaitwa Musa. Musa ametumwa na Mungu, karibu watu wote tunafahamu, kukomboa wana wa Israeli. Baada ya kuwa ametumwa, amekwenda katika nchi ya Misri kukomboa wale wana wa Israeli. Amewatoa, wamekwenda kuelekea nchi ya Kanaani. Sasa wakiwa mahali, Musa amekosea, na ni kweli alikuwa amekosea. Tuko pamoja? Kwa sababu Musa alikuwa na mke wake wa kwanza, akawa ameoa mwanamke wa pili ili awe na wanawake wawili. Sasa yule mwanamke wa pili aliyemuoa alikuwa ni mwanamke ambaye ni wa mataifa. Tuko pamoja? Baada ya kumuoa yule mwanamke, wazee wa kanisa wakaanza maneno maneno, wakaanza kumzungumza vibaya Musa, kwamba Musa umekosea, umefanya vibaya kuoa mwanamke wa kitaifa, wa nini, mwanamke wa mataifa mengine, umeanza kumleta hapa, sasa inakuwaje? Hili jambo kwenye kanuni za kimungu halimo. Akawalaani wale watu wote walikuwa wamekaa pale kwamba mmefanya kikao ambacho si sawa. Akawa amewalaani na Mungu akamsikiliza, akafungua ardhi ikawameza wale watu. Kwa nini ardhi iliwameza? Kwa sababu walikuwa kinyume na mtu aliyebeba kontena zito. Walikuwa kinyume na mtumishi wa Mungu ambaye amebeba kitu kikubwa sana, amelemewa sana, ameitwa na Mungu. Wamemnyoshia kidole kumlaani ama kumsema vibaya, Mungu akawakasirikia. Kwa nini? Kwa sababu hawakuelewa mzigo Musa aliyoubeba kwamba ni mkubwa sana. Yaani muasi yeyote, mtu ambaye kwa mfano ametoka nyumbani ya Mungu, kwenye nyumba ya Mungu, kwenye huduma kama hii, ameasi, amekwenda mahali anazungumza maneno maneno kinyume na ile huduma, na wakati alikuwa pale muda mrefu, kwenye historia ya Biblia anatakiwa kuuawa kwa sababu anamsaidia shetani kutenda kazi. Hiyo ni kanuni toka mwanzo. Hata serikali zote za dunia, hata watu walioajiriwa jeshini, huwezi kuwa umeajiriwa jeshini, kuna siri za jeshi, Alafu wakaona wewe umeasi jeshi, alafu wakakuacha, lazima wakutwange kwa risasi duniani kote. Kwa nini? Kwa sababu unakwenda kutoa siri za jeshi, maana yake unakuwa tayari kuhatarisha, kusababisha maadui wajue wapi waanzie ili kuharibu ile kazi. Kuna mtu ananisikia? Kwa hiyo Mungu aliwaua wale watu. Kwa nini aliwaua? Kwa sababu waasi wanatakiwa kuuawa, hawaruhusiwi kuishi. Leo ukizunguka duniani kote kwenye makanisa, utakuta kanisa limeanza mahali, lakini kuna baadhi ya watu wameanza kwa shangwe, alafu baadaye wanaasi. Wakisha asi, tunawaita ni waasi. Wakisha asi, wanapokwenda kule wanaanza kuzungumza vibaya huduma ile. Wanapoanza kuizungumza ile huduma vibaya, wanaingiza sumu ndani ya wale watu, inawapelekea wale watu wanaanza kuiona huduma ile ni mbaya. Alafu mwisho wa siku sasa yule mtu anakwenda kisha maliza kazi zake, maisha yake yanakuwa laana. Kwa nini? Kwa sababu amewavuta wengi kuwapeleka shimoni, amewashusha wengi shimoni na yeye mwenyewe, manake amewaunga kamba. Sasa ni wapi anaowashusha shimoni? Ni wale ambao wana imani haba. Hao ndio wanawapeleka kule. Sasa naomba niingie kwenye lengo. Biblia inasema kitabu cha Yakobo pale sura ya ngapi? Ya 3 ya mstari wa 8, anasema ulimi huwa nini? Ni kiungo kidogo, hakuna wezaye kukifuga. Alafu tumeshuka pale chini, anasema anajaribu kuzungumzia kwamba ndani ya ulimi kuna baraka, ndani ya ulimi tunaomba Mungu, ndani ya ulimi tunahubiri habari za Mungu, lakini kupitia ulimi ule ule unaweza kulaani mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na laana ikampata. Ina maana sasa Paulo anatufundisha namna ya kuweza kutumia ndimi zetu. Tuko pamoja? Haiwezekani hata siku moja, niamini mimi, ukaenda kwa mtumishi wa Mungu mahala popote huku duniani, ndani ya moyo wako una habari mbaya kuhusu yeye, alafu akakusaidia. Niamini mimi, hakuna nguvu ya Mungu itakayokuingia, hakuna atakachosema kikakubariki. Anaweza akabandika mkono juu yako, ukaona anyway, ngoja tu nikubali kwa sababu nina shida, lakini ndani ya moyo wako kuna sauti nyingine inakwambia, sauti ya mjumbe wa mauti inakwambia usikubali, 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 wewe ni mjinga, una akili, unaona sasa ulichoambiwaga, unasikia sasa, unaona sasa ulichoambiwa, wewe ni mjinga, hebu ona, hapo sasa unaona anatumia maji, unaona sasa anatumia chumvi, unaona anatumia mafuta, unaona sasa, angalia alivyofanya, unaona hizo nguvu za giza, unaona sasa hiyo chumvi ameitoa wapi, hayo mafuta ameyatoa wapi? Yaani kuna sauti na kusemesha huku ndani. Kwa kadiri sauti inavyokuwa inazungumza sasa, inafanya imani yako inakuwa dhaifu. Na hakuna mtu anaweza kumfungua kama imani haijawa kubwa ndani. Tunafungua watu wenye imani toka enzi ya Biblia. Na ndio maana sasa ukiingia kwenye Biblia utamwona Yesu anasema, anamwambia mama mmoja akamfuata akamwambia, Bwana, ninaomba umsaidie binti yangu, umponye. Yesu anamwambia si vema kuwapa mbwa chakula cha watoto. Yule mama anasema, ndiyo Bwana, nafahamu hayo, lakini hata mbwa hula makombo yaliyodondoka kwenye meza ya bwana zao. Yesu akamwambia yule mama, imani yako ni kubwa sana. Akamwambia kuanzia leo binti yako amepona. Unaona, anaangalia imani ndani. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kila mwendeaye Mungu inatakiwa aamini ya kwamba Mungu yupo naye huwapa thawabu wamtafutao. Kwa hiyo huwezi kwenda kwa mjumbe wa Mungu na wakati ndani ya moyo wako kuna vitu, kuna maneno uliwahi kusikia kwa watu wanasema, alafu ukakwenda pale ukategemea kuna vitu vitatokea. Lazima jambo la kwanza umwambie Mungu, ninaomba nisamehe, sitarudia. Mungu, niko tayari niponywe na mtumishi wako. Lazima uombe toba, uombe rehema kwa Mungu kabla huyo mtumishi hajakuwekea mikono yake, kwa sababu Anaweza akakubandika mikono, Mungu akakulaani kuanzia siku hiyo. Sijajua kama nasikika sawa. Anaweza akakubandika mkono nda. Yaani umekaa na watu, unamzungumza vibaya, unamsema maneno vibaya, unazungumza pale, mnazungumza, mnazungumza, mnazungumza yale maneno ambayo hata moyo wako unakuambia kabisa, yani hapa Mungu hawezi kufurahi. Alafu baada ya hapo unakwenda ili akubandike mkono. Ile siku alipokubandika mkono ulijipeleka kwenye mdomo wa simba mwenyewe. Alipokubandika mkono laana ilishuka siku hiyo hiyo na radi ilipiga, ukawa giza moja kwa moja. Mpaka pale utakapogundua ukafanya toba. Kwa nini? Kwa sababu ni mjumbe wa Mungu ambaye ametumwa kwa ajili ya kukutoa mahali kukupeleka mahala pengine. Nguvu ya Mungu haiwezi kukusaidia kwa sababu ulimsema, ulizungumza na roho ya Mungu ikasikia, malaika walisikia, waliona ulichokuwa unasema. Kwa nini? Kwa sababu tabia za wana wa shetani ni kwamba mjumbe wa Mungu anaweza kuzungumza jambo hawamwamini. Wanamwamini kwa midomo, wanamkubalia kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali naye. Anasema ninyi ni wana wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu tabia zake ndizo mnazopenda kuzifanya. Sasa unisikilize kwa makini sana. Kuna miujiza unataka Mungu afanye leo. Kuna mahali unataka Mungu akupeleke leo. Unataka ufungue biashara, unataka Mungu akusaidie, adui zako akuachie, akili yako ichanue, bahati yako iwepo. Biblia inasema wale wamjuao Bwana watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Ina maana nguvu ya Mungu inapoingia ndani yako inakupa kwenda mahali ambapo kwa nguvu zako za kibinadamu ulikuwa huwezi kwenda. Kila mtu ana matarajio hapa kutoka kwa Mungu. Lakini sasa miujiza haiwezi kutoka kwa Mungu ikaja kwako ikiwa ndani yako kuna giza. Lazima ujue. Biblia inasema angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu. Mjumbe wa Mungu anapokuja kwako, Mungu anapokuwa mtumishi wake, anahitaji wewe umwangalie, alafu umsikilize kipi anasema kwa niaba yake yeye kwa ajili yako. Sasa kukiwa ndani yako kuna giza, kwa mfano niseme mimi nimesimama hapa, alafu wewe ukiwa hapo unafahamu fika kabisa uliwahi kunizungumza vibaya, uliwahi kukaa na watu wakanizungumza vibaya mahali, alafu wale watu walionisema mimi vibaya na wewe kwenye kikao kile ulikuwa mshirika. Wakati umeshiriki ibada ile ya kunisema mimi vibaya, na ndani ya moyo wako kaamini yale walioyasema au aliyosema mtu, alafu toka hapo sasa unakuja mimi nikuombee. Kitakachotokea nikikuombea, wale viumbe walio ndani yako wana ngazi. Sema ngazi. Kuna mapepo wadogo, kuna mapepo wakati, kuna mapepo wakubwa, kuna bosi wao ambaye amewaweka mle ndani. Wanapokuwa wamefukuzwa wale wadogo wanaondoka, kuna yale manguli yaliyonyonya damu hayatakaa yaondoke, kwa sababu yana akili sana kuliko wewe. Yanajua ukipambana nayo uyaondoe, yale yanakwenda kushtaki kwamba huyu, kwa sababu yale kwenye ulimwengu wa roho yanaitwa ni majoka, ni viongozi wa mashetani wadogo. Wanasema huyu aliwahi kufanya 1 2 3, maana yake wanakushtaki mbele ya Mungu. Kwa hiyo wanapoanza kwa kushtaki sasa, hakuna kitu kitatokea. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho unaonekana ni sawa. Uliwahi kumsema Apostle Maziwa vibaya, uliwahi kumsema mpiga kinanda vibaya, uliwahi kumsema msaidizi wa mchungaji Maziwa vibaya. Kwa hiyo yule mtu wa kwaya hawezi kukufundisha matili yakakuingia, kwa sababu ndani ya moyo wako una giza, uliwahi kumsema vibaya. Hakuna baraka inaweza kutoka kwa baba ambaye baba mzazi ambaye wewe na baba yako haziivi. Nasikika vizuri? Watoto wamezaliwa 6 kwenye familia. Baba kuna watoto wao vipenzi watatu anawapenda sana. Ukimfuata ukamuuliza na kwambia, yani kwenye mambo yangu ya kwenye mirathi lazima nimwangalie fulani, lazima nimuone fulani, lazima nimwangalie fulani. Ni vipenzi vya baba wako pale. Kwa lazima ujue hata Mungu yuko vile vile.
Yesu anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza kuwapatia watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni? Anasema ikiwa ninyi watoto wenu wanaweza kuwaomba mkate, hamwapi jiwe. Baba yenu hawezi kufanya hivyo, maana yake yeye ni zaidi ya hapo. Ina maana tabia za kibinadamu Mungu yuko zaidi juu ya hizo. Ina maana sasa kuna vitu ambavyo unaona binadamu baba yako mzazi anaweza fanya, na Mungu anataka utaratibu ule ule. Mungu anafahamu kuna baadhi ya watoto wake vipenzi anawapenda sana. Hawapendi kwa sababu eti wana tabia fulani, anapenda kwa sababu wana imani kubwa.